Awamu ya kwanza kwenye eneo la Handeni tunajenga nyumba 500 kwa ajili ya kaya 500. Lakini wapo watu ambao wataondoka kwenda kwenye maeneo mengine, watalipwa fidia ya fedha taslimu. Mpaka hivi sasa tunavyoongea, jumla ya kaya 164 zimeshajiandikisha kuondoka kwa hiari, na kaya hizo zina jumla ya watu 915. Hawa wote wamejiandikisha na wako tayari kuondoka kwa hiari pasipo shuruti. Katika zoezi hili tutazingatia na kuheshimu sana sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria ambazo tumezitunga, zimetungwa na Bunge na ndio zinatuongoza katika nchi yetu. Katika kutekeleza hili tutazingatia sana haki za binadamu ambazo wanazo wananchi hao na Watanzania wengine. Moja kati ya haki ya binadamu ya msingi sana ni mtu kuwa na uhuru wa kwenda kuishi popote atakako. Serikali haitamzuia mtu kutoka Ngorongoro kwenda kuishi kwingine kokote, tena itamwezesha. Lakini tunaomba sasa na wadau wengine wasizuie mtu kutoka Ngorongoro, kwa sababu kufanya hivyo ni kukiuka haki za binadamu za mtu huyo kwenda kuishi atakako. Huwezi kusema kwamba hapa tunatetea haki za binadamu wakati wewe unazuia mtu asitoke. Huo ni ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu. Hivyo niwaombe sana wadau wote tuendelee kushirikiana kuhakikisha tunahifadhi eneo hilo, lakini kuhakikisha kwamba wale ambao wanataka kutoka kwa hiari wanafanya hivyo pasipo bugudha ya aina yoyote. Sisi kama serikali tumejipanga kuwapa sio tu nyumba kule wanakokwenda na huduma nyingine za kijamii kule wanakokwenda. Kwa mfano eneo la Handeni, kijiji cha Msomera ambacho ni sehemu ya Handeni Game Controlled Area, wanaenda kupata eneo ardhi, kila moja ardhi, kipande cha ardhi cha eka 3. Kule Ngorongoro hawana haki ya kumiliki hiyo ardhi, wanakwenda kujengewa nyumba ya vyumba vitatu. Hiyo ni kwa wafugaji, lakini kwa wakulima wanaenda kupata kipande cha ardhi cha ekari 5 ambacho kule Ngorongoro sio tu hawana, lakini pia hata waruhusiwi kulima kwenye hifadhi. Hiyo ni faida. Lakini kwenye nyumba hizi watapewa hati za kumiliki ardhi hizo, hati ambazo wanaweza kuzitumia kwa manufaa mbalimbali ikiwemo kuchukua mikopo kwenye taasisi mbalimbali za fedha. Zoezi hili ni muhimu, sisi tunaendelea kulifuatilia na tunaangalia bado mijadala mingi inaendelea. Mijadala hiyo ni demokrasia.